Wanafunzi watatu wa kiume wa skuli ya Mbuzini wanaokadiriwa kuwa na umri wa miaka 13 hadi 15 wamekamatwa na jeshi la polisi na dawa za kulevya zinazokadiriwa kuwa ni bangi wakiwa katika mazingira ya skuli huko Mbuzini, wilaya ya Magharibi A, Unguja. Akizungumza na Zinjibar TV, mwenyekiti wa kamati ya skuli ya Mbuzini Sekondari Rehema Haji Makame amesema ni kweli wanafunzi hao wamekamatwa na ametoa wito kwa wazazi na walezi kushirikiana kwa pamoja ili kuongeza chachu ya elimu katika kuleta maendeleo kwa wanafunzi hao.
Wanafunzi wamekamatwa, ni kweli tuna wanafunzi wetu kama watatu, lakini kukamatwa kwao, kwanza hii Mbuzini ni kubwa, ndani ya Mbuzini kuna baa karibu tatu au nne za ndogo ndogo, lakini kuna baa, kuna magesti, na haya magesti yapo katika shehia ya Mbuzini. Sasa magesti ndio ambayo yanasababisha mpaka hao watoto kuathirika kwenda huko. Kwa hiyo kupitia hili la leo nasema kwamba tuepukane na suala hili, lakini pia hizi baa ziondoshwe, maana kama sio baa watoto wa miaka 13, 14 wasingeweza kuvuta bangi.
Naye diwani wa jimbo la Bububu wadi ya Mbuzini, Ramadhan Juma Mkanga, amesema kitendo cha wanafunzi hao kutuhumiwa na dawa hizo kimewahuzunisha, kwani vijana hao ndio tegemeo kwa taifa la kesho.
Jambo hili nalizungumzia ni jambo baya. Ni jambo baya, jambo ambalo halileti tija katika jamii yetu, halileti tija kwa nchi yetu, kwa sababu watoto waliokamatwa hapa ni wanafunzi ambao msingi wake baadaye tunatarajia wawe viongozi ili kuendesha taifa letu, ili kuliongoza taifa letu. Sasa leo wakianza kujishirikisha na masuala ya kutumia madawa ya kulevya, maana yake moja kwa moja baadaye tunataraji kupata viongozi ambao wasio kuwa bora. Bi maana hata maamuzi yao yatakuwa si maamuzi sahihi kwa wananchi wenzao.
Khamis Omar Khatib ni mjumbe wa sheha wa shehia ya Mbuzini, analizungumziaje tukio hilo?
Kwa niaba ya Mheshimiwa Sheha nimesimama hapa kuthibitisha kwamba kweli tumepokea taarifa ya vijana watatu ambao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya aina ya bangi siku ya tarehe 20. Skuli pale tulikuwa na zoezi zima la uandikishaji wa vitambulisho vya wapiga kura. Tulipokea taarifa kwa sababu sisi tulikuwa pale katika usimamizi. Majira ya saa 4 asubuhi tulipokea taarifa kutoka kwa walimu kwamba kuna vijana watatu wamekutikana wanatumia dawa hizo. Baada ya msamaria mwema ambaye alikuwa yuko shambani akatushushia taarifa hiyo baada ya kushakuwaona na kuatilia shaka kule. Na walimu wenyewe kuna mwalimu wa nidhamu, bado ushirikiano wake wa kupewa taarifa ile na yule mkulima, ndipo alipomfuatilia na kuwakimbiza wale vijana, kuwatia mikononi na kuwaleta pale skuli. Sisi kama shehia tulipokea taarifa ile wakati tayari wao wameshafanya kazi ya ziada, wakawatia mikononi wale vijana, na tukenda kwa ushirikiano tu pale. Kwa siku ile tulikuwa tuna vijana wetu, ndugu zetu wa usalama wa raia, askari pale walikuwepo. Tuliona tuwashirikishe katika swala lile zima ambalo kwa kweli tulilipokea kwa mshtuko mkubwa sana.
Skuli ya Mbuzini ina jumla ya wanafunzi 2600 na imepata ufaulu mzuri katika mitihani ya taifa kwa darasa la 4, la 6, la 10 na la 12 kwa mwaka 2019 2020. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.